Unayosema ina matatizo, mbona huyo mbunge mmoja alipata? Ni kwa sababu yule mbunge wananchi wake wamemwamini kutokana na matendo yake.
Kwa hiyo
Hawa ambao walikuwepo na wakaondolewa wana matatizo gani? Tunaanza na ngazi ya familia zao. Mimi nikiwa ni shuhuda kwenye family level, wana tabia mbaya, wamekuwa ni vichomi kwenye familia. Sasa wewe unaendaje kuongoza watu? Unashindwa kuongoza watoto wako wawili au mtoto mmoja, unazaazaa nje ovyo, unatarajia uje umuongoze nani? Wanafikiri wananchi hawaoni? Sasa nani atakupa kura? Wameshindwa, tabia zao zimewafanya wameshindwa. Wanakuja hapa kutuambia habari ya katiba mpya. Hamna cha katiba mpya, hata katiba itarekebishwa, na nimependa CCM imesikiliza hiyo habari. Kwenye ilani inayokuja, moja kati ya jambo ambalo litafanyika ni hiyo katiba, na katiba hii isharekebishwa zaidi ya mara 14 toka imepatikana. Kwa hiyo CCM ina mifumo na utaratibu ambao inasikiliza kero za wananchi na inaenda kufanyia kazi, lakini sio watu wachache wenye uchu wa madaraka na tamaa zao waje wasukume sasa hivi watu kutaka kuwaaminisha kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika au hakuna haki.
mi nafikiri nafikiri kwa sababu hichi ndio kitu ambacho labda ningependa kama Polepole ni mwanaume, sijui umenielewa, kama ni mwanaume, sijui umenielewa, kama Polepole kweli ni mwanaume na wengine ambao wanataka kutoka CCM au wataka kutoka, kama nyinyi ni wanaume, kama nyinyi kweli you're very honest na opinion yenu kwamba you feel very strongly kwamba the party right now is not going in the right direction. Kama kweli, then Polepole amepost ile barua kwenye page yake Instagram, si ndio? Maanake makusudi kaipost ile public, sijui umenielewa?
Kuleta keo.
Ehe, sasa kama amepost ile public, why don't you tell us in public na evidence unachokisema kwamba because of this and this this, si ndio? Kwa ushahidi huu na huu na huu, sijui hapa na hapa na hapa, because of this mimi natoka, kwa sababu yule ni balozi na alishawahi kushika nafasi kubwa, anafahamu kabisa kwamba kimifumo mimi siwezi nikakuta wewe mwizi au muuaji kama sina ushahidi, sio? Umenielewa eh? Mimi siwezi nikakuita wewe mfujaji sijui nini kama sina nini ushahidi. Umenielewa hapo? Sasa kama yeye anasema kuna sababu ambazo za kichama, sababu ambazo anaona haiko okay na hii serikali au uongozi, atuambie sisi wana CCM, kwa sababu inawezekana na sisi labda tukamfuata na yeye, labda anachokisema ni kweli, atuonyeshe ushahidi kwamba jamani, kuna shida hii na hii na hii hapa, aweke pale, aseme ana ushahidi huu na huu na huu kwamba hichi na hichi kilichotokea ndio kimfanya yeye afanye nini, a move this way. Lakini pili, umeona kama yeye kweli mwanaume atakavyosema hivyo, basi aondoke CCM. Kwa sababu gani? Kama uamini uongozi wa chama kinachokuongoza, manake wewe hata katiba hii tena, sijui umenielewa, technically umeiforfeit, kwa sababu katiba hii inasema hii ni ya chama, Samia ni wa chama, sijui umenielewa eh?
Ameshaivunja. Anasema kwamba mwanachama wa CCM, hii katiba inasema hivi.
Viongozi wote ni wa chama, maamuzi ni ya chama, sijui umenielewa. Kwa hiyo kama wewe unakataa uongozi wa chama, utakuwaje ndani ya chama?
Haiwezekani, haiwezekani.
So, sijui umenielewa?
Na hapa imesema kabisa kwamba anaye mwenye sifa ya mwanachama wa CCM lazima aamini malengo ya chama na mfumo wa chama unavyokwenda.
It's impossible.
Kama chama kimesha ya chama na madhumuni ni kushinda uchaguzi.
Malengo na malengo ni kushinda. Katika kushinda wote tumekubaliana sasa hivi striker tunaenda naye sasa hivi ni Samia, kwamba yeye sasa hivi ndo atatupa ushindi kwa sababu ya ushindi aliotupa hii miaka yake mitatu iliyopita, si ndio?
Mama tunaenda ni mama mitano tena. Aha. Ametekeleza actually miradi yote ambayo mama amemalizia ilikuwepo ni miradi ambayo ilikuwa kwenye hiyo ilani ambayo Polepole alikuwa kwenye huo mfumo kama miongoni mwa viongozi.
Umeona? Kwa hiyo maana yake sisi kwa sababu tumemchagua mama, ila tumemchagua mama striker yetu, maana yake wote lazima wamsapoti.
Tena hiyo lazima twende. Inakuwaje sasa mtu ambaye hataki toka, na unatakiwa utoke, huwezi kusema unabaki kuwa mwana
Kama utaki we mchawi, we mchawi. Ndio wao nilikuwa naita jana marebo, nilikuwa naita jana marebo, wewe utoke utaki. Ndio maana nikasema jana, mimi niseme tu kwa kumalizia hii entitlement.
kabisa.
Unajua watoto wadogo, ushakuona wale watoto ambao kila kitu akitaka analilia cha kwangu, alafu ukimnyima anafanya nini?
Cha kwangu cha kwangu, cha kwangu cha kwangu,
Anaanza kunani, kulialia, kujigaragaza, sijui nini, vitisho.
mpaka umpe.
Kuna wengine oh, mimi nitajiua, sijui nini. Ndo hawa this ni sijui ni waiteje, yani sio spirit, yani ni spirit, lakini mimi nawapeleka mpaka kwenye level ya kuwa idiotic.
Ndio hizo spirit.
Unajua idiotic ni wajinga kwa sababu gani? Yani wanaonyesha kabisa kwamba hawako immature.
Hawako matured, they are so immature. Yani hawako mature kwa sababu a person ambaye yuko matured, umeona, anavyoingia kwenye chama, ana support chama, unapima huyu katoka serikali iliyopita, serikali iliyopita ilimpa nafasi, kulikuwa na shida, sio shida, kulikuwa na hayo malalamiko au hizo complaint, hajajiuzuru.
Malalamiko yalikuwepo kwa sababu sisi
Sasa hivi hatoi sababu za msingi, alafu anakuja kujiuzuru nao kipindi hichi, sijui umeelewa, kinaingia kuna umeona, bila sababu yote.
kipindi hiki ambacho chama kinahitaji ushindi. Sasa hivi tunahitaji ushindi.
Lakini mimi nasema kikubwa cha ambacho nataka nikiseme, huyu narudia tena, katika mfumo wa Samia, katika safu ya Samia alikuwa anaitengeneza, sijui unanielewa, hakumhitaji kama mmoja wa main strikers wake.
Ndio.
Labda hicho ndio kimemfanya anune, asuse.
Anasuse, apasuke, apasuke, aondoke.
Umeona, kimemfanya anune, asuse, sijui umenielewa. Anaogopa atakufa na hurricane huko Cuba. Umeona, kuna ma hurricane nyingi kule. Umeona, sijui umenielewa.
Aondoke. Na sio yeye, na wako na hao wa hivyo.
Kwa hiyo point chochote
Ndio maana mimi wakati naanza nikasema yani wako wa hao wa hivyo, akina Mpina, akina Polepole, akina Gwajima, yani kuna watu ambao wanajifanya ni CCM. Unajua kwenye nani ya mamba wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
yule tena unakumbukaga mwaka juzi,
Yani hawa ni kenge ambao wako kwenye msafara wa nini?
mwaka juzi unakumbukaga ni 21 sijui 22, 22 nafikiri au 23.
Wa mamba.
Nilisema hicho kitu.
Sasa ishia hapa hapa.
Sikiliza, nilisema kwa sababu ndio kilichotokea sasa hivi. Mpina alienda kule bungeni akamwattack sana Mwigulu. Sijui umenielewa? Akamwattack sana Mwigulu na zile dokumenti zake sijui nini, anamuita hadharani kabisa, sijui mwizi sijui nini nini, sijui umenielewa? Mimi nikasemaje, kama ndo hivyo achukuliwe Mwigulu na huyu Mpina, ifanyiwe investigation, tujue nani anaidanganya, na anaidanganya hapa anatakiwa achukuliwe hatua na nini, na chama au na serikali, kwa sababu huwezi.
Chama kishampa nani?
Umenielewa point yangu?
Amegombea huko, wamemtupa huko nje.
Ehe, ndio hiyo point yangu kwamba wewe ukiwa kwenye chama huwezi ukaenda public, umeona?
Ndio hivyo. Chama kishafanya kazi yake.
Huwezi ukaenda public, umeona?
Na nafikiri wanakuwaga wameshaharibu ndani ya chama, alafu wanakuja huku nje kuanza kutafuta kujisafisha.
Ehe, anatafuta sympathy kwa watu.
I'm telling you. Anatafuta sympathy. Ndio maana wakati mama anafanya ziara Simiyu kule kwao, akasema huyu Mpina anatafuta umaarufu hapa kwa wananchi, kwa sababu yeye anajua mifumo, anajua utaratibu. Haya anayoyaleta hapa alitakiwa afate mfumo tofauti. Umeona? Lakini hapa anatafuta umaarufu.
Kama akachula hivyo hivyo, kama akachula hivyo alitoka akaenda akaita media, umeelewa?
Kutafuta umaarufu, kumbe yeye mwenyewe kashavuruga.
Akatoka akaita media baada ya kufuata utaratibu wa kichama, process za bunge, umeona?
Wanakuwa washavuruga, wanakuwa washavuruga, wanakuja huku kwa ajili ya kuwahadaa wananchi.
Haya, mimi niseme kama hivi kwa wagombea wa CCM, jamani, tusiwe washamba, tuache ushamba.
Jamani, CCM ni chama chetu kabisa.
Lengo ni la chama, lengo lako wewe unapoingia kwenye chama, lengo sio ya kwako binafsi.
Yeah. Malengo ya chama kwanza, sio ya kwako binafsi. Malengo ya chama kwanza. Sasa hivi katiba yetu inatuambia yani lengo letu ni hili moja, kushinda uchaguzi wa serikali kuu. Tayari tulifanya vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa, sasa hivi ni kushinda uchaguzi mkuu. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuleta mambo yake, huyo sio wa kwetu, huyo sio mwana CCM, tusidanganyike. Mtu mwana CCM yoyote, lengo letu ni hili moja. Baada ya kura sio za maoni nini nini, tunarudi kitu kimoja, tunaenda na wale ambao wamechaguliwa na chama, ndio tunakwenda pamoja. Lakini mtu kujifanya oh sijui nini, kununa na kususa haisaidii.
Kununanuna kususa, hapana.
Lakini inawezekana hao pia hawajawahi kuwa CCM, walikuja tu kwa ajili ya kufata fursa.
Ila nuna, wanasemaje? Wanasema ukisusa nini?
Wenzio wanakula.
Ndio hivyo. Shukrani.
Ukisusa wenzio wanakula. Na nimesisitiza kwamba inawezekana hawa hawajawahi kuwa wana CCM, walichukuliwa, walikuja kwa ajili ya kupata fursa, na sasa hivi kwa sababu zile fursa labda zinaenda sehemu nyingine kwa watu wengine, ndio wanasusa.
Haya. Mimi nafikiri
Mimi ndicho ninachokiona.
moja ya vigezo, mimi nafikiri moja ya vigezo vya chama inatakiwa viwe kwamba je, huyu mtu anaweza kweli akabaki kuwa mwana CCM bila hata ya kupewa position ya juu?
I'm telling you. Nafasi yoyote
Sijui umenielewa? Tujue kweli kama huyu ni nani, kwa sababu hii kuwachagua chagua watu wanaoteuliwa wanaanza kujiona wako entitled, sijui umeona?
kabisa.
Then baadaye kuchaguliwa wengine wanaanza kususa tantrum nyingi, wanaanza kuzunguka kulialia kutafuta media.
Ndio hapa kuna mijinga mingine hapa inasema nyie mnaongea kama nani?
Umeona?
Sisi ni wana CCM na kila mwana CCM ana haki. Awe aliingia mwaka 60 na ngapi huko, awe ameingia leo, ni mwana CCM.
Mimi naongea kama mwana CCM na Mtanzania.
Kwa hiyo mkae kwa kutulia.
Kwa hiyo na wewe una mdomo, ongea pia.
Alafu na wewe pia unaweza kuingia kwenye chama chochote unachokitaka. Sisi tumechagua kuingia, kiongelee chama chako.
Kiongelee chama chako.
Una nini
Kwa hiyo ukija hapa ujue sisi ni wana CCM.
ni wana CCM, kaa kwa kutulia. Hii ni peji yetu, nenda kwenye peji yako kaposti chama chako unachokitaka wewe.
Hatutakuongea kitu kingine unachokitaka wewe.
Aya, Oktoba.
Lakini wakati huo usikosee heshima Mheshimiwa Rais wetu, viongozi wetu. Kama unafanya hivyo, hata ukiwa kwenye keyboard tutakupata tu.
Aya, Oktoba tunatiki.
Haya, nakukisi vile vile.